Habari mpenzi mtazamaji wa KVZ Online, tukiwa tupo ndani ya makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar kuweza kushuhudia ufungaji wa mafunzo ya viwanda maalum vya idara ya SMZ, lakini pia tuweza kuangalia ama kuweza kuzindua uzinduzi wa brand name ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya idara maalum vya SMZ. Uzinduzi huo utaweza kuzinduliwa na waziri wa idara maalum ya SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed.
Mafunzo ya leo ya ushoni kutufungia, sema karibu mheshimiwa waziri kukupokea, shangwe na vigelegele twafurahia we, funzo ya ushoni twafurahi.
Sema bismillahi ya kwanza, pili ya Rahamani. Shani ya Mungu shani, shani ya Mungu shani. Beberu kota ndevu vyongo vya sote kwani. Kwanza beberu na midevu bora mwanangu samani. Na mie ninafurahi kukimba Kibati hamona mheshimiwa waziri kantulia kitini. Baba najua hakika wapenda utamaduni. Na Mungu atakulinda baba unapokuwa njiani. Kwanza na Mungu atakulinda utapokuwa safarini. Atakuja kwa ubaya Rabi Mungu alani, Mungu akunje kunje kama sana kama nyampe, Mungu atumbo tumbuke kwa ndani.
Basi na dua ya malenga mwairudie silani, kwanza wenenu tuombapo dua zetu wazee mwitiki. Basi karibu mheshimiwa, tuwe sote shereheni. Sewa na ngoma yake Bativo baba, tunafurahika sana kwa kualikwa ugeni. Wanaotwa kujua fika wapenda utamaduni. Baba, kikundi chako cha Kibati kishafika uwanjani, ikiwa tuna makosa tunaomba samahani, maana hatujamwona kuku kuchinjwa kwa kiani. Baba, na hatujamwona kuku kuchinjwa kwa kiani. Basi na dua twakombea, ukiondoka hapa ufike nyumbani kwa salama na amani, wesie twashere shangwe na vigelegele twafurahia. Ufungaji wa mafunzo ya ushoni umetimi. Hema ya lonu na nune we twasherehekea. Shangwe na vigelegele twasherehekea. Basi karibu mheshimiwa, karibu baba ukae. Baba wanao twakukaribisha katika hii sherehe, maana mafunzo ya ushoni baba karibu tufungie. Asema mafunzo ya ushoni karibu tufungie, maana vikosi vya SMZ yetu ajua Afrika, waziri wetu ndo yeye vosi yetu furaha.
Leo twafurahia. Asema lengo kuu serikali vyo kutuwekea viwanda. Lengo kuu serikali vyo kutuwekea viwanda. Kwanza kukuza uchumi wetu Unguja mpaka Pemba. Kundi nina kiba Kibati mie roho roho inapenda. Kundi nina kiba Kibati mie roho inapenda, maana tukikamilisha haya sie hakuna atotushinda pekutufungia.
Muda ushataradadi, twaifupisha dibaji. Kuna mambo twahitaji leo kuyaelezea. Twatumia karatasi hizi salamu halisi zende.
Tunaitumia uzinduzi jina hili sote hatulikai, marashi ni nzuri, sasa tunaitumia.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, tupo hapa kwa ajili ya kuzindua brand name. Kwa kifupi, brand name yetu ni kwa ajili ya bidhaa zetu za viwanda, kwa maana itaingia kwenye mashindano ili mtu atakapoona hii brand name itakuwa ndio kiashirio cha bidhaa zetu za viwanda. Naomba Mheshimiwa tuzindue rasmi brand name yetu. Asante.
Sote tupige makofi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii ya uzinduzi wa brand name yetu, brand name iliyozinduliwa na Mheshimiwa mgeni rasmi inajulikana kwa jina la Marashi. Naomba tuipongeze kwa kuwa na brand name mpya na ndio itakuwa ndio kiwakilishi cha bidhaa zetu.
Akawambie Simba, Simba kiboko yao.
Naomba kusoma taarifa fupi kuhusiana na mafunzo yaliyokamilika leo kwa kipindi cha miezi 6 kutoka kwa wataalamu wetu kutoka Jeshi la Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jeshi la Magereza Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 14 mwezi wa 4 tulipokea wageni 8. Kati ya hao wageni watatu kutoka Jeshi la Magereza Tanzania na wataalamu watano kutoka Jeshi la Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia JKT, wakiongozwa na ASP Abraham Elman Sanane, Staff Sergeant Ramadhan Hassan Ukanga na Hashim Ibrahim Chagumbo, wao kutoka Magereza, na MT 2492 WO2 Stamili Abdalla Hassan, MT 7183 WO2 Musa Saidi Sham, MT 4120 Sergeant Lydia Anton Pandula na MT M10 1849 Koplo Paulina Saha Umbe. Mara tu baada ya kuwapokea, Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa viwanda uliwatayarishia mazingira ya makazi kwa maana ya malazi, huduma za usafiri kwenda na kurudi katika maeneo ya kazi, pamoja na kuwapangia utaratibu mzima wa mafunzo kuanzia mwanzo hadi kukamilika kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhumuni kuu la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo mafundi wa kushona sare za kijeshi kwa mitindo ya kisasa pamoja na kuwapatia mbinu za kufanya kazi za ufundi, usimamizi wa kazi pamoja na kukamilisha matakwa ya serikali kwa kuwashonea sare maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ, ili serikali sasa ipunguze gharama hizi, ambapo hapo awali kazi hii au sare hizi tulikuwa tukiagiza kutoka nje ya nchi. Madhumuni mengine ilikuwa ni kuunganisha mashirikiano baina ya taasisi za ulinzi na usalama Tanzania na kudumisha muungano wetu ulioasisiwa na viongozi wetu.
Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana kwa ufupi katika mafunzo haya. Kwanza, mafundi wetu walipata uelewa mkubwa sana na wa kutosha wa hatua zote za kuanza kazi ya ushonaji kwa upande wa nguo, lakini pia utayarishaji kwa upande wa viatu, kutayarisha michoro pamoja na kukata nguo na ngozi pamoja na shughuli za ushonaji. Kazi hii ilifanywa kwa kuweka watu maalum. Wasimamizi hawa walijipanga kwa vitengo na waliweza kusimamia kazi hii, na kwa kweli wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mafanikio ya pili tuliyopata ni kuweka mifumo bora ya ushonaji pamoja na usimamizi wa kazi. Mafundi hao walitusaidia sana kwa kupitia uzoefu ambao waliokuwa nao, wale ambao wanafanya magereza kupitia kiwanda cha Karanga Moshi ambacho kina uzoefu wa muda mrefu sana, na wale wa JKT walitumia kupitia uzoefu waliopata kutoka kiwanda cha Ruvu na Mgulani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafundi hawa pia walipatiwa ujuzi wa kutumia mashine mbalimbali ambazo awali walikuwa hawawezi kuzitumia. Hii imesaidia na imepelekea bidhaa zetu kuzalishwa katika ubora mzuri pamoja na viwango ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kupelekea bidhaa hizi kwenda kuzionyesha katika maonesho mbalimbali ya ndani na nje ya Zanzibar. Na kwa taarifa fupi tu mheshimiwa, tumeweza kushiriki maonesho ya Sabasaba Tanzania bara na maonesho ya Nane Nane yaliyofanyika hapa Zanzibar, na wananchi wamefarijika kuona bidhaa zetu kwa kupitia utaalamu ambao tumepata kupitia kwa walimu wetu. Lakini pia mafundi hawa wamesaidia kutoa utaalamu wa kufanya ukarabati ama matengenezo ya mashine zetu pale ambapo zinatokea maharibiko. Hii ilisaidia kupunguza gharama ya kuagiza wataalamu kutoka nje ama kutoka nje ya viwanda, na mafundi wetu sasa wana uwezo wa kufanya matengenezo madogo madogo endapo mashine zetu zitaharibika.
Napenda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuwepo katika ghafla hii adhimu ambayo inaashiria mafanikio katika viwanda vyetu. Kama mnavyojua, katika viwanda kama hivi bila taaluma tusingekuwa tunaelekea popote, na ndio maana tuliona haja alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpa ombi letu ambalo amelifanyia kazi, na tunashukuru sana kwa kuletewa wataalamu hawa ambao wameweza kutufundishia vijana wetu wengi kwa wakati mmoja. Hii ni faraja, manake vijana hawa kama tungeamua kuwasafirisha kwenda kupata elimu nje ya hapa ingetumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo hili ni moja katika mafanikio ambayo yanaonekana wazi tunaenda kuyapata. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, nimepewa nafasi hii kukukaribisha, lakini ningeomba niseme machache. Kwanza, kuwashukuru wale wakufunzi walioletwa hapa na kushirikiana nasi katika hili, kwa sababu hii inaonyesha wazi ushirikiano ulikuwepo baina ya vikosi vyetu pamoja na washirika wetu huko Tanzania bara. Lakini pia wale wanafunzi ambao wamepata hii taaluma, ni waase tu kwamba taaluma hii muitumie vizuri. Miezi 6 sio midogo. Kwa tungetegemea kwamba tutazalisha wanafunzi zaidi na zaidi kadiri watakavyokuja hapa kiwandani kwa kupitia nyie ambao tayari mmeshapata taaluma na kwa maelekezo ya wale wakufunzi. Lakini kubwa zaidi lililonifurahisha hapa leo kwa wale wakufunzi ni yule msoma risala ya wakufunzi. Ameonyesha wazi kwamba yeye ni askari na amewiva. Angeweza kuja hapa legelege, lakini amekuja kwa kwata kwata ambayo inaeleweka. Sasa kwa hilo ningependa sio kuwashauri bali kuwaamuru wale wanafunzi ambao wamepata taaluma hii kwenye viwanda. We kama ni askari usijisahau ukaona mimi nishakuwa fundi basi ni ufundi tu peke yake. Ni fundi lakini pia ni askari. Kwa zile drili za kiaskari zote Ni vyema zitumike katika mambo yetu ya kijeshi ya kila siku. Asanteni sana. Napenda nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ambaye ndo mgeni rasmi leo hapa ili aje aongee na hadhara hii. Asante sana.
Shughuli hii inaendana sambamba na maadhimisho ya kutimiza miaka miwili ya uongozi wa Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za SMZ ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ, itakumbukwa kuwa viwanda vya idara maalum za SMZ vilizinduliwa rasmi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango wakati wa kuadhimisha sherehe za miaka 58 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wakati wa hotuba yake na wakati wa risala, Mheshimiwa Makamu wa Rais aliombwa kusaidia wataalamu wa ndani ili waje kutoa taaluma na mafunzo zaidi kwa wanafunzi wetu na wapiganaji wetu ili kuvifanya viwanda maalum hivi vya idara maalum za SMZ viweze kuzalisha kwa weledi, ufanisi na kuwa na ubora zaidi katika kuzalisha bidhaa bora na kwa wakati. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji wa viwanda, kwa furaha kubwa leo tumekamilisha agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, na mimi naahidi kutuma salamu za shukurani kwake kwa juhudi alizozifanya hadi kupatikana kwa wataalamu hao, na leo tumeweza kukamilisha kazi ya mafunzo kwa mafundi wetu wa idara maalum katika viwanda hivi vya idara maalum za SMZ kwa kuelewa mitindo mipya ya ushonaji na utengenezaji wa nguo na viatu, na ni matumaini yangu pasi na shaka kuwa hatua hii imefikiwa katika kiwango kikubwa kabisa. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji wa viwanda maalum vya idara maalum za SMZ, dhumuni kuu la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo mafundi wa kushona sare za kijeshi kwa mitindo ya kisasa pamoja na kuwapatia mbinu za kufanya kazi ya ufundi na usimamizi ya kazi za ushoni na ufundi wa viatu ili kukamilisha matakwa ya serikali ya kuwashonea sare wapiganaji wa idara maalum na kupunguzia mzigo serikali uliotokana na kuagiza sare nje ya nchi. Pia mafunzo haya yamesaidia kuimarisha umoja na mashirikiano ya taasisi za ulinzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya taasisi za vyombo vya ulinzi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja vya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili ni jema katika kuendeleza muungano wetu ambao ndio tunu ya nchi yetu. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ, miongoni mwa mafanikio yalipatikana baada ya mafunzo haya ni kukamilika ni pamoja na mafundi 92 kupata uelewa wa kutosha katika hatua zote zinazohitajika katika maandalizi ya kushona nguo za kijeshi na buti za kijeshi, kuanzia kuchora michoro, ukataji na umaliziaji wa kazi za ushoni. Pia mafunzo haya yamesaidia katika kuweka mfumo bora wa kuchukua malighafi katika hala za viwanda, kukabidhi kazi kwa mafundi, kuwapangia malengo mafundi katika kukamilisha kazi kwa wakati, pamoja na kuhakikisha viwanda vya uzalishaji vinakuwa bora na madhubuti kulingana na uhalisia wa sare za kijeshi unavyostahili. Vile vile mafundi walipatiwa ujuzi wa kutumia mashine mbalimbali ambazo zilikuwa hazitumiki kwa kukosekana uelewa wa matumizi wa mashine hizo. Mafundi wetu wa ndani wameweza kufanya matengenezo madogo madogo ya mashine mbalimbali kwa msaada waliopatiwa na wakufunzi hao kutoka Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Magereza Tanzania. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji wa viwanda, katika kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa malighafi, uongozi wa wizara umeshakamilisha ununuzi wa vitambaa na vitambaa hivyo Vinatarajiwa kuwasili mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka 2023. Nimefarijika sana kusikia kwamba viwanda hivi baada ya mafunzo haya kukamilika vina uwezo wa kuzalisha kwa siku wastani wa combat 120. Ni jambo la kupigiwa mfano na ni jambo kubwa sana. Niwaombe, kwa sababu viwanda hivi vinazalisha pia kupitia hata huduma ama bidhaa zinazohitajiwa na raia wetu, kwa maana ya wananchi. Pia tuzalishe kwa nguvu huko, tujitangaze, na kwa sababu leo tumeshazindua brand hii, tuende tukatengeneze ushindani katika soko la kibiashara ili viwanda hivi vikawe bora na imara zaidi. Katika risala yenu ambayo nasema ni risala ama ilikuwa ni iliyokuja kuwasilishwa na mkurugenzi mtendaji hapa, mmeomba kupata kibali cha kuweza kwenda kujifunza. Kibali hicho kinatoka, mafunzo hayo yakawe na tija. Na tija ni kuona tulipokuwa jana na leo, baada ya mafunzo hayo tunakwenda kuona utofauti katika eneo la utendaji pamoja na uzalishaji. Ndugu washiriki, viongozi, maafisa na wapiganaji wote wa viwanda vya idara maalum, niendelee tena kwa mara nyingine kuwashukuru, kuwapongeza kwa jambo hili muhimu. Leo tumeandika historia mpya, historia ya kuwa na brand ya viwanda hivi. Tungependa brand hiyo ikaonekane kwa rika zote, kwa raia pia na wapiganaji wetu wa vikosi vyote.
Mheshimiwa, nimesimama hapa kwa kama anavyoeleza ratiba kutoa neno la shukurani tu kwa niaba ya wote waliohudhuria hapa. Kwanza ni kushukuru sana, lakini shukurani hizi zitakuwa za aina mbili. Ya kwanza ya kukubali mwaliko wetu, kwa sababu unaweza ukaalikwa ukakubali mwaliko, lakini akaja mwingine kwa niaba yako. Lakini la pili la wewe mwenyewe kuamua kuja kwenye shughuli yetu hii. Hakika umeipa uzito unaostahiki shughuli hii siku hii ya leo, na wizara yako ndiyo inayoongozwa kuwa na miradi, miradi mingi sana, na tunakufahamu kwamba tarehe kama hizi huwa hukai ofisini, unakwenda kwenye site moja kwa moja, na tunafahamu kwamba ifikapo saa 8 una kikao chingine, lakini yote hayo umeacha kwa kukipa heshima sherehe yetu siku ya leo, umeamua kuja wewe mwenyewe. Sisi tunakushukuru sana na tunakupongeza katika hilo. Nisiwe msemaji sana kwa sababu lengo ni kutoa neno la shukrani, lakini naomba tu nieleze kwamba katika uliotuongea umetuambia mambo mengi sana, lakini kuna mambo matatu tunaona haya kwanza tuyape kipaumbele zaidi. La kwanza ulitueleza kwamba kuna baadhi ya wahitimu wengi wao ni askari, na wao wenyewe wameomba kwako kwamba wapewe nafasi za kuhudhuria kozi zetu hizi za uongozi mdogo na uongozi mkubwa. Hilo tumelipokea na tutalifanyia kazi. Lakini la pili, ulitueleza kwamba sasa ifike wakati viwanda hivi visiwe tegemezi kwa serikali, isipokuwa viwe ni saidizi kwa serikali katika kuchangia pato la serikali. Nafikiri hilo mkurugenzi amelipata na mwenyekiti wa bodi amelipata, na sisi kama wajumbe tutamsaidia mwenyekiti kuhakikisha kwamba maelekezo haya yanafanywa kazi ipasavyo. Na la mwisho ambalo vile vile tuposema tuliongelee kwamba sasa imefika wakati uwe ndio mwisho muda ule wa kuagiza bidhaa kutoka nje, na maana kwamba sasa serikali itaondoa ile gharama ya kuelekeza combat, kuagiza combat na viatu kutoka nje ya nchi. Matokeo yake sasa viwanda hivi vya viatu na ushoni vitaweza sasa kuwashonea na askari combat pamoja na kuwapatia viatu Kuonekana kwamba jeshi kuwa na nidhamu ya kutosha kwa uimara na kuonekana muonekano mzuri. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, mimi nikushukuru sana na naomba sasa niache nafasi ratiba iendelee kama ilivyopangwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, ni mimi Abdul Latif Abdallah, habari na picha KVZ.